Rayvanny naye pia anacheza.
Twende twende.
Bwana, humu ndani kuna Michael Jackson pia.
Mm.
Kuna Chris Brown.
Mm.
Sasa naona katulia afu na goma lake ndo kama hivyo tena.
Mambo yote tu Full Moon Party, watu wakija kuna miujiza waje huko.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yote yanaenda kufanyika Full Moon Party.
Yes, of course. Unajua kitu kizuri kulia.
Mm.
Utazunguka, utavurugwa na vitu vyako, lakini kila mtu anatamani aje Zanzibar.
Yeah, okay.
Na ukisema Zanzibar unamaanisha sehemu ambayo watu wametulia, sehemu umerelax, mambo yako vizuri. So tukiwepo hapa, mimi nafikiri wote tunafurahi.
Yeah. Mm.
Cha msingi tukutane Kendwa Rocks kwenye Full Moon Party, tucheze pamoja, tufurahi pamoja watu wa Zanzibar.
Yeah.
So yeah, that's all.
Mm. Bana, tutoke kidogo kwenye Full Moon Party alafu baadaye tutakuja kurudi tena huko.
Yeah.
Kwanza Rayvanny, nataka tuulizane maswali mawili matatu kuhusiana na Next Level Music.
Oh yeah.
Kuna siku za nyuma tuliona posti zako kwamba muda sio mrefu utakuja kumsaini, yani utakuja kumtambulisha msanii, lakini naona ukimya umekuwa mwingi sana.
Yeah. Yes. Unajua sisi kama Next Level kila kitu kipo tayari.
Yeah.
Msanii kazi zake zote ziko tayari, video zake ziko tayari.
Mm.
So tunaangalia tu tarehe ya kumtoa, kwa sababu msanii kumtoa sio tu awepo YouTube tu, sio tu umetoa wimbo tu watu wanauona tu, ni strategies nyingi ambazo zinatakiwa ziwe zimewekwa.
Mm. Yeah. Mm.
So we good to go. Yani soon kutoka sasa hivi mtaona msanii kazi zake na kila kitu.
Yeah. Mm.
All we need ni support.
Mm.
Yeah.
Okay, na kwa mara ngapi labda unafika Zanzibar kwa ajili ya show?
Kwa ajili ya show inaweza ikawa mara ya nne ya tano.
Mm.
Ya nne ya tano.
Yeah.
If I'm not mistaken.
Kuja ile kinyemela nyemela.
Okay, sasa hapo ndo pia
Sasa hapo kinyemela nyemela anakuja sana.
Mm.
Anakuja kinyemela sana.
kijipenda sana sana.
Mm.
Okay.
Yeah.
Na Rayvanny uwaga, mi napenda kuuliza sana wasanii ambao wanatoka bara kuja Zanzibar kuhusiana na mziki wa Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri. We kama msanii upo kwenye game, unajua mziki ukoje.
Yeah. Yeah.
Zanzibar umekuwa unakuja kila wakati, umesema mara 6 au mara 5.
Yeah.
Labda una mipango labda ya kufanya kazi na wasanii wa Zanzibar?
Of course, of course.
Mm.
Afu wengi mimi ni rafiki zangu.
Mm.
So it's just the ku link up na kufanya kazi pamoja.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba Zanzibar ni nyumbani.
Mm.
Yaani sijui Zanzibar ni nyumbani, na mimi nakwambia ukweli kwamba Zanzibar ni sehemu fulani ambayo inatangaza pia sana nyumbani.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani kokote utakapoenda mtu anakwambia, ukimwambia tu Tanzania au Zanzibar, yani unaelewa sijui.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kitu kimoja kwamba Zanzibar ni nyumbani, kazi na wasanii wa Zanzibar. Na pia by the way Next Level tunafikiria pia kuona wasanii kutoka Zanzibar.
Okay, bwana, jambo jema hilo, jambo zuri.
Yes. Kuna binti mmoja sitaki kumtaja, kuna binti mmoja sitaki kumtaja lakini anatokea Zanzibar.
Yeah. Mhm. Zanzibar, okay.
Ana sauti hatari sana.
Mm.
Yuko hapa Zanzibar.
Nafikiri atakuwa queen of Next Level.
Mm.
Tuko bado
Oye. Hebu
Mm.
tunazungumza, so we good.
kwanza tupige makofi.
Bwana, habari njema sana kwa wasanii wa Zanzibar.
Hiyo habari ni nzuri sana. Eh? Huyu atakuwa ni malkia kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa. Baada ya Zuchu anakuja Yeah.
Yeah. So Zanzibar, kazi na wasanii wa Zanzibar ni issue ya dakika moja tu, ni kulink up na kufanya kazi pamoja.
Na kipi ambacho labda kimekusukuma sana wakasema kwamba Queen atoke Zanzibar?
No, mimi sikujua kama alinicheki.
Mm. Yeah.
Baada ya kunicheki akanitumia kazi zake, nikamwambia unatokea wapi, akaniambia natokea Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Yes, so ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Mwenzangu labda mko na maswali.
Nataka kufahamu, unajua Next Level,
Nyinyi kwa salimini sawa.
Yeah.
kipindi Next Level unaitambulisha, watu wengi sana walizani kwamba unaweza ukang'oka hivi WCB na
Yeah.
Yeah.
vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi uko na status gani WCB? Status yako iko vipi sasa?
Yo, Rayvanny Wasafi for life. Kama unavyoona hapa nina chain ya Wasafi. Unaelewa sijui?
Mm.
I got Wasafi ice on my yes.
Yeah.
So kinachokuja kutokea ni kwamba ni swala la business tu.
Mm.
Unaelewa sijui?
Mm. Yeah.
Yaani ni vile ambavyo mnakubaliana kama ilivyokuwa Cash Money Young Money.
Mm.
Unaelewa sijui?
Mm.
Mimi niko chini ya Wasafi nafanya kazi na Wasafi kama Rayvanny niko under Wasafi label, lakini na mimi nina label yangu pia.
Yeah. Mm. Yeah.
Elewa, ni kitu ambacho kinawezekana.
Mm.
Haimaanishi mpaka nigombane na Wasafi ndo.
Mwambie aweke vizuri mic maana tunataka tumsikie vizuri zaidi.
Yes, haimaanishi mpaka nizinguane na Wasafi, nigombane na Wasafi eti ndo.
Yeah. Yeah. Yeah.
No, no, no. It's business, we talk. Kwamba tunakaa kwenye meza, yo listen.
Mm.
Nafanya 1 2 3.
Okay, Shikwambi. Mm.
Sawa.
That's it.
Sawa. Bwana, kuna wadau ambao wanapenda kutumia kauli ya Rayvanny ni mkali, anajua,
Eh. Eh.
Yeah.
lakini kutokana na sehemu ambayo yupo hawezi kufika mbali zaidi kwa sababu kuna mtu yeye pia anataka kwenda mbali.
Eh. Mbali. Yuko chini yake, yupo katika kivuli ya.
Yeah. No, hayo ni mawazo ya watu, lakini mi I just wanna be honest with you.
Mm.
Kuna sehemu nyingi ambazo mziki unaenda.
Mm.
Kuna sehemu mziki unaenda hata watu hawajui unatokea wapi, uko chini ya nani, unafanya mziki na nani, na watu wanasikiza mziki wako.
Yeah.
You get my point?
Mm, mm. Mm.
Kikubwa ni kufanya mziki wako katika plan.
Mm.
Una plani mziki wako uende wapi? Kwa mfano mimi nilimtafuta Nora Fatehi wa India, nikafanya naye kazi na sasa hivi ana kama milioni 63 kwenye YouTube.
Mm. Mm.
Popote napopita nasafiri nikutana na Wahindi, Rayvanny, Rayvanny, na kuna wengi ambao wananitafuta wananiomba collab.
Yeah.
Unanielewa sijui.
Mm.
Yeah.
Kwa maana yake muziki wangu unaenda kule. Kama hivi niko natakiwa nisafiri kwenda kushoot video na Maluma ambaye ni anatokea Colombia, unaelewa sijui.
Yeah. Mm. Eh.
Kwa hiyo kazi yako ndio itakao kutangaza. Haya mambo ya uko chini ya nani, huwezi kwenda kokote.
Okay.
Sio kama muziki unaimba kwenye mipaka ya nchi yenu, muziki unaenda mbali sana.
Yeah, yeah.
Kuna mtu mwingine ukifika sehemu mpaka mimi nimwambie kwamba mimi nafanya kazi na Diamond, ndio anashangaa, oh, ndo anashangaa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kazi tu, ile ni akili tu ya mtu.
Yeah.
Wewe unamjua Drake, unajua kwamba Drake bado yuko chini ya Lil Wayne, lakini Drake sasa hivi ana shine sana
Mm. Mm. Yeah.
Wanamwita
hata kuliko Lil Wayne.
Tunamuona.
Michael Jackson wa sasa
Yeah.
You get it?
hivi.
Eh.
Na amechukua hadi nini tuzo ya msanii wa karne. Sasa ni kwa sababu mnakubaliana, mnaongea, ila tu kuna zile akili kwamba kuna wewe mwenyewe anataka aende mbali, kwa hiyo atazuiliwa, atafanyaje?
Mm.
Ni akili tu za watu.
Mm.
Yeah.
Okay, na sasa tuende moja kwa moja kwenye swala zima ambalo tumekuja hapa kwa ajili ya show.
Yep.
Kwa mfano unapokuwa unakuja hapa Zanzibar kuja kufanya show, vibe gani ambayo unakuwa unaiona kwa mashabiki wako kwa upande hapa Zanzibar?
Yeah. Ni vibe.
Mm.
Zanzibar na vibe. Kama kuna last time kuna show nilifanya, ni mwanzo mwisho wanaimba kila ngoma wanafurahia.
Mm. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho napenda Zanzibar.
Mm.
Lakini Zanzibar kitu kingine ninachopenda ni maua. Unaelewa sijui.
Mm. Yeah.
Msanii ukiwa stejini afu maua mengi, so una enjoy. Maua mengi yanakala, nywele ndefu nini, unaelewa sijui.
Yeah. Eh, yeah.
Sasa unakuwa unaona kabisa I say kweli nitulia studio nikaandika muziki na watu wanauimba.
Mm.
That's the feeling.
Okay, na kitu gani cha utofauti ambacho utakuja ukifanya leo kwenye show yako?
Sawa.
Nafikiri watu waje waweze kuona muziki mzuri, wasikie muziki mzuri, wacheze, wafurahi.
Mm.
Yes, utofauti upo.
Ila wifi naona hatujamuona. Tunaona tu kwenye mitandao.
Mama wa Taifa.
Mama wa taifa sasa hivi.
Miongoni mwa maswali ambayo bosi alitukataza tusikuulize ni kuhusiana na wewe Kajala na Paula, ila mi navunja sheria, kama nikitoka hapa sina kazi fresh.
Tusimuulize, lakini unajua tena. Eh, eh,
Sawa, hiyo itakuwa fresh, lakini kulistahimili kiukweli nimeshindwa.
eh, haiwezekani.
Hebu tuthibitishie huu uhusiano ambao upo
Yeah.
Yeah.
kati yako wewe Kajala na Paula.
Unajua
Watu wanasema kwamba kuna kitu ambacho kinakuja pale, kuna video kali, kuna nyimbo kali. Kwa hiyo ukaona kwamba jinsi ambavyo Paula alivyo, umeona vizuri, uzuri wake, ukaona kwamba bora upite mule mule. Je, kuna ukweli kwamba uko naye katika mahusiano au la?
Yani tumefanya collab au? Okay, I can tell you one thing.
Mm.
Mimi waga sipendi sana kuongelea mambo ya mahusiano.
Bwana, kwa mara ya kwanza leo Rayvanny Zanzibar anafunguka hapa.
Yes, mimi sipendi kuongea mambo ya mahusiano.
Eh. Eh.
Mi najua familia yangu inajua watu ambao niko nao karibu.
Yeah.
So sio kwamba eti tukifika kwenye mic ndo uongee.
Yeah.
Yeah.
Zifu unataka utangaze ndoa, niko na fulani, niko na fulani. Kama uko na fulani watu wataona.
Eh. Yeah.
Kweli.
Kama uko naye watu wataona. So hivyo, huwezi ukafika hapa kiukweli jamani niwaambie, no, I can't do that.
Sure.
Mimi sipendi sana kuongelea masuala ya mahusiano na nini, lakini nilionao
Mm. Mm.
familia yangu na mtu ambaye niko naye, yes, wanajua.
Mm. Zungumza na mashabiki zako wa Zanzibar na moja kwa moja twende kwenye show.
Yes, Zanzibar nachoweza kusema ni kitu kimoja tu, tuko kwenu leo, tuko nyumbani, so tunakutana Candle Rocks kwenye Full Moon Party.
Yeah. Mm.
Kila mtu aje na mtu wake.
Yeah.
Yes, huko ndo kauli mbiu ni hiyo, kila mtu aje na ua lake.
Mm. Maua lazima yahusike hapo. Bana, tulikuwa na Chui hapa na unayo nafasi labda tuwapatie shavu mashabiki ama kwa simu tatu.
Na hii ni moja ya ujumbe wako.
Okay. Bana, tuko na ujumbe hapa.
Huo ni moja kati ya ujumbe wako.
Yes. Sijui ana
Huo ujumbe wako wewe. Usimsomee yeye, yani huo wako wewe. Sawa, umeelewa?
okay.
Bwana, kama unatusikilizia sasa hivi unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi Tunakupa nafasi ya kumuuliza swali lolote Rayvanny.
Sawa.
Kumbuka uko live kupitia 101.9 Coconut FM.
Yeah. Lakini swali jingine ambalo huku tukawa tunasubiri mashabiki nimuulize Rayvanny ni mtu wa design gani? Unajua chui ni chui kweli.
Yeah.
Sasa labda kuna Rayvanny ni nani labda?
Rayvanny ni kijana mmoja tu humble ambaye anaheshimu kila mtu, ambaye anaishi maisha yake ya kawaida tu.
Mm.
Yes, so mtu wa kujikweza, kujiona yeye sasa ndo kila kitu.
Okay. Mm.
Yes, ni mtu wa kucheka na watu, so that's Chui Rayvanny.
Chui Vivan.
Yeah.
Bana 0779091009 tuko na timu nzima hapa na Rayvanny anasikika hapa kuhusiana na show yake. Amezungumza kuhusiana na mahusiano wa baba taifa. Unaelewa vizuri eh? Upendo kama wote. Maana mimi naona kwenye mitandao ya kijamii upendo kama wote, mahela kama yote.
Sawa.
Unaelewa vizuri
Kuna mmoja anasema
Mnafiki sana.
eh?
anataka kumsikia Rayvanny akiimba Monica.
Monica.
Nataka kusikia
Labda tuzime
Wipe the tears from your
Rayvanny akiimba Monica.
beat ya.
face. Come down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you.
Yeah.
Believe me, I mean it. I don't wanna lie. You talk about Jennifer. She the daughter of my aunt called Monica. Nothing going on, she's my sister. I'm not a terrorist, don't be America.
Amazing.
Hey.
Oh, haya.
Anakugusa ndipo.
Kuna watu wana sauti.
Nikilala naomba simu usisogele, unachezea moto.
Yeah.
Kuna meseji zao na video zao, moyo utaupa joto. Paulo unanifuata nyuma nyuma takini.
Eh bwana eh.
Yes, funny boy.
Bwana usinipigie, lakini nitumie ujumbe mfupi wa maandishi tu.
Bwana eh. Okay.
Na message ni mbili, ya kwanza nimeshaisoma.
Eh.
Huyu anasema tukutane Full Moon Party na fundi kutokea WCB Wasafi.
Of course.
Mm.
Oh yeah.
Lakini itakuwa freshi kama mshikaji wangu akiniruhusu mimi nije nipige naye picha na kwa kauli yake mwenyewe.
Yeah.
E bana, anaitwa nani huyo?
Hajaandika jina.
Basi mwanangu, kama unanisikia hapa, sio picha tu, uje ushuti na video. I'm here for you.
Bwana eh.
Sawa.
Rayvanny nadhani umekuja na uongozi nafikiri.
Yeah, imekuja niko na Don Fumbwe.
Yeah, na tungepata naye angalau mawili matatu Fumbwe ingekuwa poa zaidi.
Yeah. Yeah, manager. Yes, Fumbwe.
Yeah. Karibu sana mzee.
Asante, asante.
Apendaki kuongea sana. Ni mtu wa vitendo.
Yeah, tumuulize sana. Karibu sana Zanzibar.
Asante sana.
Unajisikiaje kufika Zanzibar?
Najisikia poa, Zanzibar ni kama nyumbani.
Mm.
Yeah, of course.
Na kila unapofika Zanzibar, kipi ambacho unakuwa unajivunia sana unasema ifikie siku kwamba na mimi nataka nije kuweka makazi hapa.
Najivunia Zanzibar, ukarimu wa wakazi wa Zanzibar.
Yeah.
Watu ambao wanapenda watu, watu ambao sio wabaguzi, ni hivyo.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Bwana, na imani utakuwa uko karibu na Rayvanny behind the camera, wewe utakuwa unajua vitu vingi.
Yeah. Mm.
Sasa mimi nataka kujua mambo matatu ambayo sisi hatuyajui kuhusiana na Rayvanny.
Sana. Mm. Yeah. Yeah.
Ya Rayvanny inabidi aongee mwenyewe Rayvanny.
Aulize Rayvanny.
Yani wewe, yani tunataka yale ambayo sisi hatuyajui umuongelee wewe.
Ya Rayvanny ya hapana. Ambao siyajui, ambao yeye mwenyewe yeye mwenyewe anayajua.
Anapoenda Rayvanny yeye yupo.
Kwa hiyo ya Rayvanny muulizeni Rayvanny.
Ambayo sisi hatuyajui. Huyu kweli hatuwezi kuongea.
Mimi naamini kwamba kuna mambo Rayvanny anaweza kumwambia huyu, mama taifa asimwambie. Umeona bwana, kuna vitu ambavyo Mfungwa anavijua vya Rayvanny, mtu mwingine havijui.
Havijui. Sasa si ndo ambacho tunataka kujua.
Ndio Rayvanny yeye mwenyewe anavijua. Kwa hiyo anatakiwa aulizwe yeye mwenyewe.
Basi sogea Rayvanny, tuambie vitu vitatu ambavyo sisi hatuvijui
Yeah.
Yeah.
kutoka kwako.
Vitu vitatu ambavyo hamvijui.
Mm.
Vitu gani ambavyo hamvijui? Vitu ambavyo hamvijui. Ah, okay. Sasa ni vitu vya kawaida lakini
Mm. Hivyo hivyo tutajie.
napenda kula.
Sana.
Yes, sana.
Jambo la kwanza hilo.
Mwili tunaona.
Mhm.
Mwili unaonyesha.
Alafu kitu gani kingine hamkijui? Aha, kitu ambacho hamkijui mimi
Mm.
nasikia vitu vyote mnavijua.
Ah, no.
Okay, kitu ambacho kingine hamkijui labda kama vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Sio kitu hamkijui.
Mm. Eh.
Labda kitu ambacho hamkijui ni kwamba naoa sio muda mrefu.
Okay.
Oh, kweli hatujui.
Yes, nafikiri hicho ndio cha msingi.
Tujui hilo.
Yes, naoa soon.
La mwisho.
Hicho ndio ambacho hamkijui. La mwisho ambacho hamkijui, nawapenda sana Wazanzibari. Yes.
Aiwa, bwana asante sana Rayvanny, karibu sana Zanzibar.
Yeah.
Jisikie mtu mwenye amani, jisikie kwamba uko nyumbani pia.
Bless, bless.
Yeah.
Bwana, kama wewe ni mjanja na unataka kuifurahia Idi yako, basi tukutane Full Moon Party. Wenye rangi za mtume tunakutana pale, msitupeleke
Oh yeah.
Yeah. Maua maua je.
mtabakia huku mjini mjini, si ndio?
Maua yote tukutane pale.
Na tuna kawaida nani Shikwambi, kila msanii anayekuja hapa tunataka gift kutoka kwake kwa mashabiki zake.
Yeah. Yes.
Je, kuna gift yoyote labda kwamba kwa watu ambao watakuja mapema pale, watoto wa kike? Si tunatetea sana watoto wa kike.
Yeah.
Je,
Of course, why not? Sema sasa vitu vingi ambavyo vinakuwaga viko vinamfanya mtu apende na ashtuke vinakuwaga surprise.
Yeah.
Mimi nikwambia ndugu yangu njoo da nakupa gari. Yaani wewe tayari ukifika unaanza kuwaza itakuwa Alteza, itakuwa IST, itakuwa nini? Ukifika kama ulitegemea zaidi umekuta kidogo, unaweza kuwa huna vibe.
Yeah.
Waje, surprise ziko nyingi. That's all I can say.
Okay, thank you bwana. Tulikuwa na Vanny Boy Chui kutoka WCB Wasafi, lakini akiwa ni CEO Presida wa Next Level Music.
Yeah.
Au vipi eh?
You already know.
Sasa atakuja kuonekana kule ambako.